Nimekuja na neno la kuwashukuru ninyi wachungaji, lakini nimekuja kutoa ushuhuda. Nilipokuja mara ya kwanza niliwaeleza maswahiba na matatizo ambayo ninayapata mimi mtoto wenu katika maisha ambayo nilipewa uongozi na Chama cha Mapinduzi. Katika mazungumzo yote ninyi wachungaji mlisimama mkasema, tuko na wewe, usitetereke, songa mbele. Mkanipa na vifungu. Wakati mwingine nilikuwa nasema, mbona hivi vifungu ni vigumu sana kwangu? Mlisema sisi tupo kwa ajili yako, wewe nenda kasome, utaelewa tu. Na washukuru, nilikuwa naelewa. Haikuwa rahisi, lakini ushuhuda niliokuja kushuhudia baba zangu, na nataka na wengine waelewe, ni leo. Nataka niseme, nataka niwape ushuhuda huu. Walikuwepo maprofesa, walikuwepo madokta, walikuwepo watu wanaofahamika ambao wana uwezo wa kugonga mlango wote wale ule. Walikuwepo watu ambao wana uwezo wa kuinua simu akaongea na waziri mkuu. One ne Gwandupembe mwa Mwigo Jwani alimenyuni. Nataka nishuhudie ni mwanenu pakajapo hapa Ngubeta. Nilisema kwa vile watu wa Mungu wamesema nenda, nataka nishuhudie lile neno lenu la hapa, nikiwa nimesimama hapa, ile mikono yenu mlioniwekea ndio inanifanya mimi leo wakanijue, nikapita uchaguzi wa ndani ya chama, mkasimama tena mkanipitisha kwenye uchaguzi ambao ulikaa na watu wachache, yani kutoa jina haikuwa lazima kura. Ninyi mmeshuhudia kuna watu wana kura 12 wamepewa. Hivi hili halihitaji kushuhudia ukuu wa Mungu huu? Nataka niwaambie watu wengine pia, kama kuna watu wanasumbuka, kama kuna watu wanazunguka, nataka niwaambie waje mbele ya Mungu, hakuna lisilowezekana. Siwezi nikaanza kuzunguka kwenye kata, wazee wangu wananiona nazunguka huku naitisha mikutano kabla sijapata baraka zenu. Sasa nimekuja kupata baraka zenu na kuambia kile ambacho mmenituma sasa kimekuwa. Sasa mimi ni mtumishi, naomba mniruhusu niende kutumika. Pamoja na hayo, nilikuwa nahangaika mtoto wenu, kuna mambo ambayo nimeyafanya kidogo. Mliniona kulikuwa na maafa pale Ipinda, tulienda, tulishiriki wote. Yale yote yaliyofanyika, nataka niwaambie, nilikuwa sifanyi mimi, mlikuwa mnafanya ninyi. Kyela ilikuwa inafanya, wana Kyela walikuwa wanafanya, sio mimi. Mimi mmenituma niwe natangulia tu mbele. Kwa yote yale nataka niwashukuru, asanteni kwa kufanya yale yote. Lakini baba zangu, nimeendelea na kuangalia matatizo yaliyopo Kyela. Kuna matatizo ya maji, nataka niwaambie tunaenda kupata mradi mkubwa, na mimi niliahidi nikichaguliwa ni lazima Kyela tujifunze kuoga bomba mvua. Hivi kwa nguvu hii ya Mungu hii nashindwaje? Nashindwaje? Nataka niwaambie sasa, kuna mradi unaanza kuanzishwa ulikuwa haujulikani, mpaka naibu waziri wa maji anakuja hapa, tunao mfukoni, tunautengeneza, tunaupika. Hata hapa serikali ya hapa hawakujua. Akaanza kusoma taarifa ya usanifu wa mradi ule, watu wakabaki wanashangaa kwamba sasa Kyela tunaenda kupata maji, tunaenda kuchukua maji Mbambo kwa bomba kubwa, Ambalo litanyoka moja kwa moja kuja kuanzia Kyela mjini na Kasumulu basi. Lakini lile bomba la zamani litaenda mpaka Ipinda, litaishia Ipinda. Kwa miji yote mitatu itakuwa na maji.